Ndogo kabisa, karibu sana uongee na watu wa Yange Yange. Karibu sana kamanda.
Asante. Makamanda Peoples. Jamani, naomba kama tunaweza tukasimama kwa sababu nasikiaga kwamba Yange Yange ni kwa wajanja. Peoples. Peoples. Asante sana. Mnaweza mkaketi. Awali ya yote napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kutujalia na siku ya leo kuweza kukutana hapa Yange Yange. Kama kamanda wangu hapa alivyokwisha kunitambulisha, naitwa Joel Msuya. Mimi ndiye katibu wa baraza la vijana wilaya ya Ilala, ambapo kichama tunatambua kama mkoa wa kichama wenye majimbo matatu, jimbo la Ukonga, Segerea na Ilala. Mimi ni kijana mdogo kabisa wa miaka 21, nimetoka chuoni kwa sababu chama chetu kinaamini katika vijana, nikaweza kupewa jukumu hilo la kuweza kusimama kama katibu wa vijana mkoa wa Ilala. Kwa hiyo nimefurahi sana kuweza kufika Yange Yange. Nimefika, nimemsikia mwenyekiti Mheshimiwa Mohere akizungumza hapa. Kwa namna mwenyekiti huyu anavyozungumza au mgombea wetu, nimeitafakari sana nikajiuliza, huyu ni mgombea wa mtaa au kata? Nimefikia kalaba ni mgombea udiwani, lakini kumbe ni mgombea wa nafasi ya mtaa. Kwa hiyo nimpongeze sana, nikupongeze sana mheshimiwa mwenyekiti.
Nimeona mtaa wa Yange Yange mmepata bahati ya wagombea wenu kuweza kupita. Hii fursa ya kupata mgombea Chadema haijapatikana sehemu nyingine. Sehemu nyingi, karibia sehemu 80% hawajapata bahati ya kupata mgombea Chadema. Kwa sababu nyinyi watu wa Yange Yange mmebahatika kupata wagombea wa Chadema, wagombea wenye sera, wagombea ambao wanaamini katika haki, wagombea ambao wanaamini katika mabadiliko. Basi niwaombe sana wananchi wangu wa Yange Yange muweze kuwachagua, kwa sababu hii ni fursa adhimu. Nasema ni fursa adhimu kwa sababu gani? Kuna maeneo wanalia, wanabubujikwa na machozi. Kwa sababu gani? Wanaona kwamba wanakwenda kuongozwa na CCM kwa sababu wagombea wao wamekatwa. Mgombea wa serikali za mtaa amekatwa, mgombea wajumbe na wenyewe wamekatwa. Sasa nyinyi watu wa Yange Yange, naomba kwa sababu hii bahati mmeweza kuipata, msifanye makosa. Muende mkawachagua wagombea hao wa Chadema ili Mungu akijalia mwakani, kwa sababu mimi naamini kabisa mwakani Mungu akijalia Chadema tutakwenda kuingia madarakani. Na tukienda kuingia madarakani, mtaa wa Yange Yange uwe na mwenyekiti na wajumbe ambao ni wa Chadema. Peoples. Waheshimiwa wananchi wa Yange Yange, katika sera za mgombea wetu tumeona ameeleza kuhusiana na masuala ya mapato matumizi kama nilivyoeleza mwanzo. Mna kipindi kirefu ambacho mmekuwa hamsomei mapato na matumizi katika mtaa wenu. Sasa waheshimiwa wananchi, itakuwa ni vyema mumchague mgombea kutoka Chadema ili atakapoingia akaendeleze kusoma matumizi, mjue kwamba mtaa wenu kwenye mapato na matumizi yenu yanaendaje. Mwache kuibiwa ibiwa. Kiongozi ambaye ni mwazi, kiongozi wa haki, na kiongozi huyo hapatikani sehemu yoyote, anapatikana Chadema. Wenzetu wa CCM wamekuwa wakijinafasi kwamba wao wana uwezo mkubwa, wanakubalika, lakini wakati huo huo wao ndio wanaongoza kuwaonea watu wa Chadema. Umeona nchi nzima kama nilivyoeleza, wamekata wagombea wetu, wengine wamedhulumiwa haki zao. Hii ni kwa sababu gani? Wanajua Chadema inakubalika na wananchi, na inakubalika na wananchi kwa sababu ni chama ambacho kimekuwa kikisimamia katika misingi
tangia mzee Mohere aondoke, si ndio? Sasa watu wangu wa Yange Yange, niwaombe sana mtuletee hili jembe, tuleteeni hili jembe ili Yange Yange ikapige hatua mara 10 zaidi. Peoples. Sasa
taja jina lako afu utatuambia na kipaumbele chako.
Kwa majina Peoples. Kwa majina naitwa Thomas Consolata Mloe. Naomba kula zenu ikifika tarehe 27 mtupigie kula sisi Chadema Ili tuweze kuwaleta maendeleo tukishirikiana pamoja na nyinyi. Kipaumbele chetu itakuwa ni miundombinu. Hapa watu wanapata usafiri, inakuwa ni kazi ngumu usafiri. Usafiri kutoka hapa imekuwa ni shida, njia zimekuwa ni mbovu, wakati wa mvua njia hazipitiki. Kwa hiyo sisi tunasema tukiingia madarakani tutaangalia njia zikae vizuri na tutaleta usafiri, hata bajaji zije hapa ili kurahisisha usafiri wa hapa uwe mwepesi. Asanteni sana.
Peoples, mtampa kura mzee Mlawaya au mtampa? Kura zote kwa mzee nani? Peoples. Asante sana.
Makamanda Peoples, kwa majina naitwa Ahmed Said Mfaume. Mimi ni mgombea wa ujumbe serikali ya mtaa wetu wa Yange Yange. Kipaumbele chetu ni soko. Huu mtaa mkubwa sana jamani. Tumezungukwa na mitaa midogo midogo, lakini mitaa yetu wenzetu yote ina masoko. Sisi kwenye mtaa wetu na ukubwa wetu wote huu hatuna soko. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kupambana ili tuweze kupata soko. Asante sana.
Asante sana. Kura zote kwa nani? Kwa Hemedi. Peoples. Asante sana.
Chadema, kwa majina naitwa Joseph Vincent Gai, ni mgombea ujumbe kwa nafasi ya serikali ya mtaa wetu wa Yange Yange. Kwa sababu ya muda, kipaumbele chetu kamati hii ni kuwatumikia wananchi kwa uaminifu mkubwa kwa namna watakavyokuwa wametutuma kazi. Asante na Mungu awabariki.
Asante sana. Naomba kura kwa mzee Joseph. Peoples. Amepita hajapita? Peoples.
Makamanda Peoples, wanawake. Mimi kwa majina naitwa Samiri Venus Utabisha, ni mgombea wa ujumbe viti maalum serikali ya mtaa. Niko kwa ajili ya Yange Yange na wanawake kwa ujumla. Naombeni kura zenu ili tukashirikiane kuijenga Yange Yange yetu. Naomba kura kwa mwenyekiti Magau na wajumbe wote kwa ujumla. Asanteni.
Asante sana. Naomba kura kwa dada Samiri. Peoples. Amepata kura hajapata? Asante sana.
Makamanda Peoples. Mimi kwa majina yangu naitwa Paulina Hassan Saidi, nagombea ujumbe wa serikali za mitaa viti maalum. Kipaumbele chetu sisi kama wanawake na hii timu kwa ujumla ni kuwaletea maendeleo na miundombinu iliyo bora kwenye mtaa wa Yange Yange. Tunaomba kura zenu ili tuweze kuleta maendeleo yaliyo bora. Asanteni sana.
Asante. Basi wananchi wangu wa Yange Yange, naamini siku ya tarehe 27 hamtakwenda kufanya makosa kwa kuweza kumchagua mzee Mowere kuwa mwenyekiti wa mtaa huu wa Yange Yange pamoja na wajumbe wake. Peoples. Asanteni sana.
DJ, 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 muda, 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 muda.